Unasikia kama unahisi kama pressure, kila vitu kwa mfuto unapata shida, weka mkono wako kwa jina la Yesu. Nazungumza na mishipa inayosukuma damu, inayosukuma damu kwenye moyo wako, mapepo ya ugonjwa wa moyo kwa jina la Yesu, aina za ugonjwa wa moyo, pepo uliyekuja duniani kutesa mioyo ya watu, joka uliyeingia kwenye moyo ili kupanua moyo, moyo uliopanuliwa na mapepo, moyo uliopanuliwa na mashetani. Haya, chomoka pepo, chomoka pepo kwa jinsi yako, magonjwa ya moyo kwa jinsi yake, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Chomoka sasa, chomoka pepo, magonjwa ya moyo chomoka, chomoka sasa, chomoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi madaktari wamesema nini, kwa neno la Yesu tatii, tii shetani, tii, tii wewe pepo, tii sasa, tii sasa, tii sasa, tii sasa, tii sasa, tii sasa, tii moyo unaovuta kwa jina la Yesu aliye hai. Chomoka wewe pepo unayevuta kwenye moyo. Haya, chomoka, chomoka haraka, chomoka, chomoka roho ya presha, chomoka pepo wa presha, aina za presha, aina za presha, aina za presha kwenye miguu, aina za presha kwenye moyo, aina za presha iliyopanda kwenye macho, usione vizuri, presha iliyokaa kwenye macho, presha iliyokaa kwenye miguu, presha iliyokaa kwenye moyo. Chomoka haraka, toka nje, toka, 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 nguvu za giza, toka, achia maisha ya watu hawa, achia pepo, achia mwanamke huyu, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie huyo mama, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo. Oshakapo, tangia leo hautateseka na presha, kifua kinachobana kupumua, hali ya upumuaji iliyoshikwa, mishipa ya kupitisha hewa iliyokuwa imeziba, mafuta yaliyojaa kwenye moyo, na utoa shetani aliyekutengenezea magonjwa, kalenda za mauti ulizoandikiwa, kalenda za kichawi ulizoandikiwa, maisha ya bandia ulioandikiwa. Sasa waliokuandikia maisha bandia, waliokuandikia maisha ya bandia, nafuta maisha ya bandia ulioandikiwa na mapepo na wachawi, maisha ulioandikiwa na wachawi, nafuta hiyo kalenda, nafuta, futa, futa hiyo kalenda ya mauti, kalenda ya magonjwa, na kufutia hati ya mashtaka, na kufutia hati ya mauti, na kufutia hati ya kuzimu. Funguka tangia leo, funguka kabisa,
Tangu nyayo mpaka utosi, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye madamu, kwenye mapafu, kila eneo la mwili wako uwe mzima kwa jina la Yesu.
funguka kabisa,
Inua mikono juu wote, inua mikono juu. Asante Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu ninatamka neema juu ya uchumi wako. Wewe ambao umeteseka katika uchumi, uchumi wako umeshikwa, kile unachofanya hakifanikiwi. Katika jina la Yesu ninatamka neema juu ya mikono hii iliyonyoshwa kwenye eneo la uchumi wao na kwenye eneo la uzima wao, kile wanachofanya kifanikiwe. Hayo maagano ya giza, mikataba ya shetani, pepo aliyekamata nyota ya kipawa, nyota ya kibali, nyota ya uchumi iliyofungwa, ili watu wa Mungu wasifanikiwe katika kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu, roho ya umaskini, mapepo ya laana, na kuamuru sasa, wewe pepo,
wachawi walioshika nyota, wachawi walioshika uchumi wako, wachawi walioshika baraka zako, inua mikono hata kule nyuma. Kama wewe ni mfanyabiashara, ni mkulima, unafanya kazi na hakuna mambo yanayoenda, nyosha mikono yako sasa kwa jina la Yesu. Nazungumza na nyota yako ya kipawa, nyota yako ya kibali, nyota yako ya uchumi iliyofungwa kupitia pesa. Chuma ulete ya pesa kwa pesa, chuma ulete ya pesa kwa pesa. Waliochukua pesa yako, walioshika yako, walioshika uchumi wako, walioshika udongo wako, walioshika kila kitu chako cha uchumi kupitia roho za kichawi. Sasa wewe pepo, chuma ulete. Wewe pepo unaiba mali, wewe pepo unaharibu, wewe pepo kwa jina la Yesu, haya chomoka. Pepo chuma ulete, pepo chuma ulete, pepo chuma ulete. Roho za wizi wa mashamba, pepo anaiba uchumi wako, waliokandamiza uchumi wako, haya toka.
Toka nje, toka, toka shetani, achia mikono yao,
achia kazi zao, achia pesa zao. Tangia leo uchumi wao mliofunga na ufungua, funguliwa sasa. Kila eneo uliofungiwa uchumi wako, chini ya nyumba, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye mikopo, kwa jina la Yesu. Waliochukua pesa yako kwenye vikundi, wanaotumia pesa yako Kwenye vikundi vyako, washawi wanaotumia pesa yako kwenye vikundi vyako, kwenye miunganiko ya biashara, tangia leo natuma moto kukomboa uchumi wako, naweka moto kwenye mikono yako, vitu vyako vikafunguliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wewe unapenda kuona mikono yako inawasha mara kwa mara. Inawezekana hata wakati naombea uchumi mikono yako inawasha. Inua mikono yako sana, alafu iunganishe pamoja. Unasikia mikono inawasha. Saa nyingine mikono yako inawasha mara kwa mara. Unganisha mikono yako juu. Unganisha pamoja katika jina la Yesu. Ewe pepo unasababisha mikono kuwasha kwa lugha na tafasiri ya kuchukua mali zao, ewe pepo,
Wewe jini, kwa jina la Yesu aliye hai, pepo uliyekaa kwenye mikono, unaedili na kila kitu wanachokishika watu hawa, kwa jina la Yesu aliye hai, haya nakuamuru sasa, pepo unayewasha mikononi, unayekaa kwenye mikono, unayeweka ishara ya sauti kwenye mikono yao, haya chomoka, chomoka, nguvu za giza, chomoka, uchawi wa kuiba pesa, uchawi wa kuharibu uchumi, naita nyota yako, naita uchumi wako kwa jina la Yesu. Kila kitu chako kilichoibiwa, uchumi wako uliofungwa, uliochukuliwa, na komboa, narejesha, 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 narejesha kila haki zako, kila haki zako, kila haki zako, kila pesa yako, kila mshahara wako, kila biashara yako, kila faida yako iliyochukuliwa, narudisha haki zako
kwa jina la Yesu. Pokea haki zako, na asiwepo atakayezichukua mikononi mwako tena, asiwepo atakayezichukua tena, asiwepo atakayezichukua tena,
asiwepo atakayechukua haki zako tena, asiwepo atakayechukua haki zako tena, asiwepo atakayeiba haki zako tena, asiwepo atakayechukua haki zako tena, asiwepo atakayechukua haki zako tena. Haki zako rudishiwe, nyota yako urudishiwe sasa, haki zako zote, asiwepo atakayezikatalia kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante Yesu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, kila mmoja mshukuru Bwana.